Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Snapchat. Kuna video hii ambayo ameweza kuposti, anadai kwamba kutokana na heka heka za siku nzima kiukweli amechoka sana. So hapa akarudi nyumbani, ilikuwa ni siku ya jana, akarudi nyumbani kupumzika, dai amechoka, amechoka kinyama. Moja kati ya wasanii pia ambao wanafanya sana kazi, Zuchu huwezi kuacha kumtaja. Mara nyingi sana na posti wakiwa wanakesha, mara nyingi sana na posti akiwa malocation huko wanakesha. Yani ni mtu ambaye kiukweli mafanikio siku zote hayajagi vyepesi. Unapoona mtu amefanikiwa manake kuna hustles nyuma yake, lazima apambane, lazima apitie hustle. Diamond Platnumz siku moja alishawahi kuposti video, ilikuwa ni usiku, alafu akadai kwamba jamaa anadai kwamba hivi kuna watu ambao wanatamani kuwa kama mimi lakini hawajui ni kitu gani ambacho anapitia. Yani kuna watu ambao wanatamani tu kwamba mi bwana nataka niwe kama Diamond Platnumz, niwe na hela kama Diamond Platnumz, niwe na mafanikio kama Diamond Platnumz, lakini bila kujua kwamba jamaa anafanya kazi mpaka anachanganyikiwa. Muda ule ambao wewe umelala umejifunika shuka unaota njozi na nini, umelala safi, mwenzako yuko macho anapambana. Aliposti video ilikuwa saa 7 sijui ile za usiku. Jamaa akaingia studio akaanza kuimba sijui mpaka saa 10 za usiku, akatafuta chakula akala, akaingia gym, baada ya pale akaoga saa 11, saa anatakiwa awahi ofisini kwenda kusimamia masuala ya kazi. Yani kwao ni mtu fulani ambaye anapambana. Yani ule wakati ambao wewe unakuwa umelala saa 7 saa 8 mwenzako yuko macho huko studio huko anaimba. Kwa sababu wasanii mara nyingi wanarekodigi nyakati za usiku, mazingira akiwa ametulia na nini, so wao ndo wanajifungia ma studio huko kuanza kupayuka kuimba na nini, unaona bwana. So ni kazi kweli kweli, ni kazi kweli kweli. Mafanikio hayajagi kirahisi. Mafanikio siku zote anakujaga na mapambano nyuma yake. So Zuchu anadai amechoka, amefanya kazi kweli kweli, amechoka. Anadai sasa alale, cause kachoka sana. So nadhani tumsikilize hapo kama ambavyo tumetoka kumsikiliza. Maoni ya watu wa Tanzania kidogo ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba
Now I can finally get some sleep because your girl is exhausted. Pecha itatua pecha. Now I can finally get some sleep because your girl is exhausted. Pecha itatua pecha.
Zuchu, hivi umeona drama za Diamond Platnumz pale Netflix? Huyu akaja akasema kwamba this is her fan page, peleka ujinga wenu huko kwenu. Kwa sababu kwamba wala hashtuki na huo ujinga, anasema na huo ujinga wa mtu asiyejitambua. Anasema Zuchu ni mtu anayejitambua na atapata mwanaume anayejielewa, akiachana na hata huyo Diamond wenu. Akasema pia kwamba Zuchu fanya ngoma na Ayra Starr uliyekuwa naye juzi, usimuache akaenda bila kufanya naye kolabo. Anasema kwamba waiting for it. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu wewe watakuroga. Akasema pia kwamba kwa hicho hicho anasema huyu hapa akaja akamsema wamloge kwa ripi. Akasema kwamba kwa hicho hicho alichonacho, anasema binti mmoja ambaye anasumbua industry yote, yani jina lake tu tayari ni habari ya kimataifa. Huyu akaja akasema pia kwamba kina Lokole wanga sana, lakini Mungu atawahukumu. Huyu akasema pia kwamba wanatumia Zuchu kupata mafanikio kuwazidi kwa muda mfupi, kawazidi kwa muda mfupi. Huyu akaja akasema kwamba ungeweza kuachana na Diamond Platnumz Zuchu maskini, ungepata mume tena ambaye angekupa amani ya moyo. Huyu kaka Uliyemchagua si tu anakuharibia maisha yako bali pia atakuathiri kisaikolojia. Anasema kwamba na kama ni kiki mnafanya basi hampendezi hata. Huyu akaja akasema kweli kabisa atamharibu akili. Yakasema pia kwamba Queen Zanzibar, anasema kwamba Queen wa Zanzibar kwenye moja na mbili, anasema tuko nyuma yako. Huyu akaja akasema be safe Queen. Huyu akaja pia kwamba hizo ndoto zako za Diamond Platnumz kujitokeza kwa demu, kwamba hizo ndoto zako za Diamond Platnumz kujitokeza na demu sijui nini, anasema kwamba ungeziweka kwenye maombi ya wiki, labda Mungu atakujibu, maana sio kwa kufosi huko, lakini wapi. Okay, huyu hapa amemjibu. Kuna shabiki hapa anasema Zuchu atakoma mpaka siku ambayo Diamond Platnumz atajitokeza na demu, hapo ndipo atakubali kumwacha aende. So huyu hapa anasema hizo ni ndoto zako, hizo ndoto zako za eti Diamond Platnumz siku moja atajitokeza na demu, anasema kwamba ziweke kwenye maombi, labda Mungu atakujibu. We love you so much our queen Zuchu. Huyu akaja akasema kazuri sana jamani, mwanamke wa shoka Zuchu, tuko nyuma yako, kwa sababu kwamba keep your dream up, anasema my superwoman, kwa sababu kwamba the confidencer. Bwana mimi Zuchu namwaminia sana na anathubutu kwa chochote kwa lolote. Anasema huyu mtamuona hata akiwa na kwamba mtamuona hata na Beyonce, nyie tulieni tu. Anasema kwamba mtakoma na mjiandae. Yakasema pia kwamba Diamond ni mshenzi sana. Yakaja akasema umeona kwa sababu kwamba tena mshenzi namba moja huyo jamaa. Anasema kwamba anasema kwende atuachie Zuhura wetu. Yakasema pia kwamba na hili nalo litapita inshallah. Da Zuchu anasema tuko nyuma yako mama, usijali kwa lolote kwa chochote.